Yes bwana, hii ni Super TV na tayari tumeshatua kwenye kisiwa cha Ukerewe na safari ilikuwa ni ndefu kwelikweli mpaka kufika hapa. Ni hatua tumevuka maji, tumepanda meli kwa muda mrefu zaidi ya masaa takriban 4 kufika hapa, na nimefika katika tawi la Ukerewe la Young Africans hapa hapa katika kisiwa hichi. Hapa tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Young Africans, wao wana yapi ya kusema eneo hili la Ukerewe. Ni tunazidi kuona ni kisiwa ambacho pengine kimejipambanua zaidi, ni kisiwa kikubwa zaidi ambacho kipo hapa, na hapa ni Nansio Ukerewe. Tutaingia ndani zaidi kuweza kujua hawa wananchi ambao wako hapa, hawa mashabiki wa Young Africans wana yapi akizungumza. Hii ndio tafsiri halisi ya Super TV. Tumewasogezea wananchi TV yao pendwa, lakini tumekuja kusogezea wazungumze na Yanga yao, na unavyoliona hili ni tawi la Yanga ambalo liko hapa kisiwa cha Ukerewe. Tumekuja kuzungumza mengi sana, utaenda kuyasikia hapa hapa. Wewe endelea kuishi tu na mimi muda wote, utasikia mashabiki wao wanazungumza nini, mashabiki wana yapi ya kuzungumzia kuhusiana na Yanga yao. Super TV tunakusogezea Yanga yako, na hapa tunazungumza moja kwa moja na mashabiki waliopo hapa, lakini pia tutajaribu kutembea visiwa ambavyo vimo humu, matawi ambayo yamo humu ya Young Africans, wao wana yapi ya kuzungumza. Mimi nikwambie tu ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker, utakuwa nami muda wote huku nikiendelea kukuungurumishia zaidi na kusikia mashabiki wao wanazungumza nini. Kama bado huja subscribe Super TV, wewe subscribe ili uweze kujipatia habari moto moto za kuhusiana na mashabiki wa Young Africans. Super TV inazungumza na mashabiki wa Yanga, na hapa ni katika kisiwa cha Ukerewe. Tumekuja kuwafuata wananchi kusikia wao wana yapi ya kusema. Mimi nikwambie tu endelea kuishi na mimi uweze kusikia mengi ambayo tunaenda kuyazungumza na mashabiki wa Young Africans kupitia Super TV. Bwana, hapa tuko na makamo mwenyekiti wa tawi hili la Young Africans hapa kisiwa cha Ukerewe. Makamo, habari za muda huu?
Salama tu, habari za kazi?
Kwema, salama. Tazame kamera.
Tupo tunamshukuru Mungu.
Makamo, kwanza hadhi kubwa hii, tungeanza na mheshimiwa makamo rais wa tawi hili la Young Africans hapa kisiwa cha Ukerewe.
Ndio, karibu sana kwanza Ukerewe.
Ndio, asante, nimeshakaribia.
Ndio.
Wanakufahamu kwa majina gani hapa, tukianza na majina yako pamoja na cheo chako?
Kwa majina anaitwa Mashaka Pasco Manamba. Mashaka Pasco Manamba najulikana sana kwa jina la Lichi. Mimi ni makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Ukerewe.
Ndio.
Ndio.
Kitazama kamera sasa. Tawi hili mmelianzisha mwaka gani?
Tawi lina takriban miaka 3 sasa.
Ndio.
Lakini kulingana na mifumo iliyokuwepo toka mwaka jana ndio tumefanya uchaguzi kulingana na katiba inavyotuelekeza. Kwa hiyo ni tawi ambalo lipo muda mrefu, lakini kimsingi toka mwaka jana, ni toka kwenye mabadiliko ya mfumo, unajua kabisa kwamba Yanga toka mwaka jana tulikuwepo kwenye mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo akatuelekeza kwamba tufanye chaguzi na tumefanya uchaguzi na ndio tumepata viongozi ambaye mwenyekiti wake ni Butanga na mimi makamu mwenyekiti na katibu na wajumbe wengine kama katiba inavyotuelekeza.
Makamu wa Rais, mna wanachama wangapi katika tawi lenu hilo la hapa Young Africans?
Kimsingi kwenye vikao vya mwisho wakati tunakaa tulikuwa na wanachama 109 waliokamilisha utaratibu.
Ndio. Ndio.
Lakini tunaendelea kupata wanachama, wapo wengine ambao hawajakamilisha utaratibu. Nafikiri baada ya muda tutakuwa na wanachama wengi tu.
Ndio. Na wanajivuta.
Wanachama wanakuja kwa kweli.
Ndio.
Wapo wanakuja.
Ndio. Unauzi lakini wa kimataifa.
Tena upo mpya na jezi ninazo nyingi, sio moja.
Sio moja.
Mimi unajua kabisa kwamba ni mwana Yanga afu ni makamu, lazima nionyeshe mfano.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kila jezi najitahidi kuipata.
Ndio. Utaratibu gani ambao mnao hapa katika tawi lenu hili? Utaratibu mpya, tuseme labda utaratibu ambao hata kwenye mikoa mingine wanatamani waje hapa kwenye hili tawi la Ukerewe watavikuta vitu vizuri sana.
Sisi kimsingi tupo na mambo mengi. Kwanza ukizingatia tuna umoja. Yaani sisi mfano kama Yanga Day huwa tunakutana pamoja. Lakini tuna mambo tu, tuna mipango mingi ambayo kimsingi ndio tunaenda kuifanyia utekelezaji. Tuna mambo mengi mazuri. Ndio.
Pengine sasa tunaanza kuizungumzia Yanga yako. Unafurahishwa na nini sasa hivi na Yanga yako? Kwanza swali dogo tu, mpaka unakuwa kuwa hivi ulishaona Yanga inafanya vitu kama hivi?
Kimsingi mimi kwa umri wangu labda kwa Afrika kwa hatua hii tuliyofikia ni hatua kubwa kwa kweli, lakini kwenye vitu vikubwa
Kwa umri wako na umri gani? Mnani mpaka sasa hivi ulipofikia una umri gani ndio hichi Yanga kakifanya kwa kwako na kiona kwa mara ya kwanza?
yani kufika hapa hatua tuliyofika hii kwa kweli na miaka karibu 50, Ni hatua kubwa. Na nafikiri ni kwa
Miaka yote 50 hujawahi kuona Yanga katinga robo.
kafika robo finali. Nafikiri si tu miaka 50 hii. Kwa utaratibu nafikiri ni toka Yanga iwepo haijawahi kufika hatua hii. Sasa ni kwa sababu nafikiri pia kwa sababu ya utaratibu uliokuwepo nyuma. Kwa sababu nyuma kulikuwa na utaratibu mgumu kidogo kiasi kwamba kufika hatua hii ilikuwa pia ni ngumu. Lakini nimshukuru sana injinia kwa usimamizi wake, kwa kweli anatufurahisha wananchi.
Salamu gani ama pongezi gani unampa Engineer Hersi?
Injinia mimi kwa kweli nampa pongezi sana na nimuombee tu kwa Mungu kwa kweli. Na niwaombe wana Yanga pote, yani mashabiki wa Yanga wawe wanachama ili tumsapoti, kwa sababu hatuna namna nyingine ya kumsapoti injinia tofauti na kuwa wanachama. Tuwe wanachama, tuwe wengi ili tumpunguzie mzigo. Yani mzigo huu utakuwa mwepesi kama tutaamua kuugawana. Ndio.
Pengine sasa unakuja kurisifu pia benchi la ufundi. Unauzungumziaje ubora wa Profesa Nasreddine Nabi?
Nabi kwa kweli mimi sina shida naye. Nabi yuko vizuri na benchi zima. Nafikiri tu kwa Yanga kwa sasa hivi ndio maana nikaanza juu kwamba nimshukuru sana injinia kwa sababu kafata misingi yote ya mpira. Yani nafikiri hata matokeo ya benchi la ufundi na kila kitu kinachofanyika ni kwa sababu ya ubora wa kuwa na viongozi bora. Kwa hiyo nafikiri kamati tendaji inatimiza ya kwake, ndio maana hata benchi la ufundi kidogo linakuwa kwao inakuwa ni rahisi kutimiza yale ya kwao. Ndio.
Bwana, vipi mchezo wa marudiano dhidi ya Rivers United hapa? Wengi wanasema kwamba Yanga tayari kashafika nusu finali, lakini mpira unadunda, haijaisha mpaka iishe. Mnakuja kuwapiga kisasi cha bao ngapi?
Mimi kimsingi mimi sikubali sana kwamba Yanga tayari kafika nusu fainali. Mimi ninaamini mpira una matokeo katili wakati fulani, na hasa usipojiandaa. Yani ukijifanya kwamba umemaliza kazi. Nikukumbushe tu kwa miaka iliyopita kidogo wenzetu walitoa sare ugenini, wakaamini kwamba wamekuja kumaliza kazi nyumbani, kilichowakuta wanajua wao. Kwa hiyo mimi niamini tu kwamba bado wanahitaji wachezaji wajitoe. Ni kweli ukiangalia kwenye asilimia 70 mpaka 75 kwamba tuna nafasi ya kwenda, lakini haitakiwi tubweteke. Inatakiwa wachezaji wapambane, benchi la ufundi liwakumbushe watu wajitoe, na kila mmoja atimize wajibu wake. Nafikiri kuanzia viongozi mpaka benchi la ufundi ndio na wachezaji. Tukichukulia ile kwamba sisi tayari tu, basi tutaweza tukaishia pale.
Unawaambiaje sasa wananchi ambao wanakusikiliza hivi sasa ama wanakutazama kupitia Super TV?
Mimi niwaombe kwanza kabisa wananchi, kama nilivyosema awali kwamba wananchi tuwe wanachama, tusibaki tu kuwa mashabiki, tuwe wanachama, tujitahidi kusapoti timu zetu na hata wa wenzetu wale walioko upande ule, kwa sababu kula hawana utaratibu huo. Sisi utaratibu upo tayari, tushatengenezewa misingi. Mfano kama Ukerewe hapa kadi zinapatikana, unakuwa mwanachama, baada ya muda kadi yako unaipata. Ili tusaidie timu zetu, manake mpira ni pesa, hakuna maneno. Tusibaki tu kwenye kumbi kupiga kelele halafu matokeo tunaanza kutukana, wachezaji gani hawa? Wachezaji wanahitaji hela. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, wananchi wenzangu, kila alipo mwananchi, kila anaponitazama, basi achukue hatua.
Unaipa pongezi gani Super TV kuja kuzungumza na wewe leo?
Kwanza kabisa niwashukuru. Unajua mimi nilitamani siku moja kwamba tutembelewe hata tawi letu na waandishi wa habari, na kimsingi ndio mpira unavyokuwa. Kwa sababu kama mnapofika kwenye matawi kama haya mnajaribu kusikiliza mawazo ya watu, nafikiri tunazisaidia timu zetu. Kuna wengine hawana nafasi ya kwenda moja kwa moja, kwa sababu mfano kama sisi sasa hivi katiba yetu inaelekeza wanaenda watu wangapi, kwa hiyo mkutano mkuu. Kwa hiyo mnapofika hivi maana yake mnatoa fursa, lakini niwashukuru sana kwamba mnakuza mpira wetu, mnajaribu kututembelea. Tuna matawi mangapi mangapi hapa Ukerewe, kama itawapendeza na matawi mengine mfike, na muje mara kwa mara, msiishie leo. Kwa kweli Super TV ni washukuru sana kwa kweli, na mpango huu ni mpango sahihi kwa ajili ya kukuza mpira wetu Tanzania.
Mimi nikushukuru sana kiongozi.
Nashukuru sana.
Umemsikia kiongozi kazungumza kwa kina sana akishukuru Super TV na uongozi wa Super TV moja kwa moja kufika hapa kisiwa cha Ukerewe kuja kuzungumza mengi, na bado tutaendelea kutembea katika matawi ambayo yako hapa kusikia wenyewe mashabiki wanazungumza nini. Hapa ni makao makuu ya tawi ambalo liko hapa katika kisiwa cha Ukerewe. Tupo na viongozi, tupo sehemu salama kabisa. Tunaenda kuzunguka katika matawi mengine kusikia mashabiki pia wao wanasemaje. Kadi ni nyingi, kila kitu kinaendelea hapa ofisini masaa 24. Mimi nikwambie tu mwananchi, kama ukifika ukiwa unatoka zako Dodoma wapi hauna kadi, gota hapa ofisini, tayari utapata kadi, utajisajili kwa taratibu ambazo wanazo hapa, na utakuwa mwananchi na utaelekezwa mazingira mazuri ambayo hata kama Young Africans anacheza saa 9 usiku, wewe unaenda kukaa unaweza kuiangalia Yanga yako kwa usalama uliotukuka na yakinifu kabisa. Asante sana mtazamaji wa Super TV, endelea kuishi na mimi katika hapa kisiwa cha Ukerewe. Kuna mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na Yanga yako.